Peter Sepano. Huyo ni kweli tunamshikilia kwa tuhuma ambazo zinamkabili, na tuhuma hizi zilijitokeza ni kama wiki mbili ambazo zimepita, nafikiri ilikuwa ni kwenye tarehe 26 mwezi wa 11 nadhani ndio tukio ambalo lilikuwa limejitokeza, na hili tukio limejitokeza maeneo ya kule Kiwengwa ambapo Peter Sepano akiwa na Wamasai wenzie wapatao 12 mpaka 15 walienda wakamvamia Mturuki mmoja ambaye ni mwekezaji ambaye pia wana mkataba naye wa ukodishwaji wa hiyo hoteli ambayo unaizungumzia. Akawavamia ndugu mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Eldal Asikel akiwa na Wamasai wenzie wakiwa na marungu, sime pamoja na visu. Na hatima yake wakawapora simu kama tatu hivi, lakini pia wakawa wamewajeruhi maeneo mbalimbali katika miili yao. Ndio kesi ambayo inamkabili huyu Peter Sepano pamoja na wenzake.
Na lini labda mnatarajia?
Taratibu za kesi hii, uchunguzi unakamilika, ni nadhani kesho anaweza kafikishwa mahakamani ili aweze kukabiliana na hizi tuhuma ambazo zinamkabili.